Mimi naitwa Amir Idd Mkang'ata, mkazi wa Kiwangwa. Maoni yangu juu ya timu ya taifa ya wakubwa na timu ya taifa ya vijana. Timu ya taifa ya wakubwa, lengo letu lilikuwa ni kushinda, na wachezaji ambao wangefaa kushinda walikuwepo, lakini waliwekwa nje. Sasa sijui ni sababu gani ya kocha na benchi lake la ufundi walikuwa wameamua kukaa, kwa sababu fullback mbili alikuwepo Hassan Kesi ambao ni mzoefu, ni fullback winga ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza na kupandisha mashambulizi. Fullback tatu tulikuwa naye angeweza kucheza Abdi Banda. Mimi kwa maoni yangu kwamba fullback tatu angeweza kucheza Abdi Banda au angeweza kucheza Nyoni. Mkude akaanza namba 6 kwa sababu tulikuwa tunahitaji kushinda. Ilikuwa hakuna haja ya kuzuia mechi ile wakati tunao wachezaji ambao tunaweza kushinda. Kwa kocha kwa maoni yake tu na benchi lake la ufundi wakaamua kupanga kama walivyoona. Lakini lawama zote mimi nafikiri tumpe kocha kwa sababu aliamua kupanga list anavyotaka yeye na kuja kujaribu wachezaji wakati mechi ile ilikuwa sio kujaribu. Kwa maana hiyo tumepoteza ushindi sisi wenyewe na kocha ndio katusababishia sisi kupoteza ushindi ule kwa sababu kaweka wachezaji ambao walikuwa hawana uwezo wa kuifanya timu ile iweze kushinda. Kwa hiyo kwa upande wa timu ya taifa wakubwa kwamba kocha aliwaacha wachezaji wenye uwezo wa kucheza ile mechi nje, na wakati kulikuwa na uwezo wa wachezaji wapo nje wa kuweza kufanya ile timu iweze kushinda. Na lengo letu lilikuwa ni ushindi ili tuweze kuqualify. Timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 23 pia matatizo yote yako kwa kocha. Fullback mbili yule kijana alikuwa amevaa jezi namba 2, huwezi kumlinganisha na fullback mbili huyu kijana anaochezea Young Africa, wanamuita boxer. Lakini kwenye mechi ile yule kijana alikuwa nje, ambaye mashambulizi mengi ya wale Burundi alikuwa anapitia winga fullback ya kulia, ambao tokea mwanzo kocha na benchi la ufundi walikuwa wanatakiwa waone kwamba yule fullback wa kule kulia alikuwa amezidiwa na wale wenzake, lakini tulikuwa na watu ambao wangeweza kuisaidia timu. Lakini hatuwezi kujua sasa hao makocha wana maana gani. Maana kocha yule anaitwa Bakari Shime, sijui walikuwa na hamu ya wachezaji wao kutoka mikoani ndio wacheze waonekane ile wauzwe au vipi. Lakini hawakuwa na nia ya timu ya taifa iweze kushinda kwa sababu wachezaji wa kushinda hawakuwepo. Lakini mwisho kabisa unaona kwenye mechi unamuona yupo Ndemla. Sioni sababu ya Ndemla kutokuwa midfield wa timu ile, ili mradi ile timu iweze kuweza kushinda kwa sababu ana uwezo mkubwa, anacheza Simba na kiwango chake kinaridhisha. Lakini Ndemla pia alikuwa nje, na mimi fikra zangu ni hizo tu, wale makocha walikuwa wanataka kupromote wachezaji wao kutoka mikoani ili waonekane nao waweze kuwauza wachezaji wao labda kwenye hivi, lakini hawakuwa na nia ya kuja kuifanya timu ya taifa iweze kushinda.
Kwa majina anaitwa Khalid Miraji Alfani Mkawa, ni mkazi wa kata ya Kiwangwa, kijiji cha Kibaoni. Nikija moja kwa moja katika swala zima la timu ya taifa, kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinachosha na kurudisha nyuma maendeleo ya timu yetu ya taifa. Ukija hususan katika upande wa kocha na hata ukija katika mechi ambayo iliyopita juzi kati hapa tuliocheza na wenzetu wale, ile timu tulitakiwa tushinde kwa asilimia zote, lakini mwisho wa siku kocha alishindwa kufanya maamuzi ya haraka katika kuhakikisha kwamba anafanya mabadiliko yenye kuleta tija. Lakini angalia, Faisal amekuja kumuingiza katika kipindi ambacho zimebaki dakika kadhaa sana kuja kuingiza, kuliko hakuna tija. Lakini kingine alidefense sana. Timu ambayo Lesotho tulikuwa tukicheza nayo haikupaswa tucheze katika mfumo wa kudefense, tulitakiwa tucheze mfumo wa kushambulia kama wenzetu Uganda, na ndio maana mwisho wa siku akapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Lakini kwa sababu ametengeneza mfumo wa kudefense nyuma na mwisho wa siku akashindwa kutoa fasila za mbele kuhakikisha kwamba tunapata ushindi, kuhakikisha Tanzania inakwenda kupata ushindi na kwenda mbali, lakini pia na kumgea moyo Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Tanzania, kama moyo wake jinsi ulivyompa na kutoa pesa ile taslimu milioni 50 kwa ajili ya kuwasaidia wachezaji. Hili ni kwa sababu gani? Kuleta hamasa na tija, kuhakikisha Tanzania inakuwa ina maendeleo ya mbele na kasi katika soka na katika kila aina ya nyanja, kwa sababu sasa tupo katika mwendo kasi kama unavyojua rais wetu. Kwa maana sasa leo hii kocha kiukweli kwamba hatufai katika timu yetu ya taifa na anatakiwa abadilishwe mara moja, ikiwezekana aondoke, arudi alikotoka, abebe virago vyake. Huo ndo mwisho wangu.